Mbona unifanyie hivyo kwa mtoto wangu?
Mbona usikize huyu?
Suale.
Ah ah.
Mbona unifanyie hivyo kwa mtoto wangu Suale?
Babe, tunaweza ongea, tunaweza ongea.
Nini unakosa? Nini unakosa?
Tafadhali tunaweza ongea.
Nini unakosa?
Wachana na huyu. Hizo ni gani umeanza?
Hatuongei na wewe, huwezi pea mtoto wangu mimba.
Ah ah, hizo ni gani umeanza? Hizo ni gani umeanza?
Huwezi lala na mimi alafu ulale na msichana wangu.
Sasa unasikia mambo ya huyu? Ah ah, unasikia mambo ya huyu?
Unasikia?
Unasikia mambo ya huyu?
Unasikia? Huwezi lala na mimi alafu ulale na mtoto wangu. Hivyo nimekuambia. Ulale na mimi alafu pea msichana wangu mimba. Alafu tuongee. Tunaongea na wewe ni hakuna kitu tunaongea.
Ah ah, kuja tuende tuongee. Kuja tuende.
Nimekuambia hakuna kitu tunaongea. Na usinifuate. Hakuna kitu tunaongea. Uko na kwenyu, unaweza enda kwenyu.
Umeamua hivyo?
Nimeyaona bayana, ndo maana sitaki kumbuka ya jana, alivyonidanganya moyo wangu kapiga dana dana, naogopa, naogopa. Sasa ni how are you?
Kwa sana. Na good.
Mko fiti?
Kabisa.
Natembea nikiimbaimba ka challenge ka wimbo fulani, naogopa. Mnajua hiyo wimbo?
Aha.
Hamjui hiyo wimbo?
Naijua.
Tuachane na hiyo. Mimi ni content creator. Natafuta subscribers kwa njia. Na leo Mungu akanishusha akaniambia niingie hapa. Akaniambia hapa siwezi kosa kitu. Nikaona wawili mnatokea huko, nikasema juu mimi na content creator natafutanga subscribers. Tuanze na nyinyi pale, si ndio? Nisikue kwa nyumba nianze kuibia watu. At least nikitoka huko nisubscribe, wengine wanisubscribe wawili. At the end of the day nitakuwa na subscribers wawili, watatu, wanne, watano, sita, si ndio? Yeah, so mnaishi huko?
Tunaishi around.
Hii place mbona inakaa vizuri hivi? Hii place iko fertile.
Yeah.
Siri ya huku ni nini?
Sana. Huku. Huku hata mimi nimenunua shamba.
Uko na shamba huku?
Eh, nimejenga.
Huku huku.
Huku huku.
So wewe unaishi huku?
Mimi naishi huku.
So wewe hujakomboa nyumba huku?
Ah, mimi naishi huku.
Oh. Okay.
Yeah.
So nini mzuri huku wenye unaweza ambia watu pia wakuje hii pande wanunue shamba wajenge?
Huku area iko sawa, security ni tight. Yeah.
Security iko tight.
Yes, sana.
Ndio unaweza ambia watu pia wakuje huku.
Yeah.
Okay. Na lakini
Pia hata wewe unaweza kuja ununue.
Lakini hakuna maduka, si ndio?
Maduka ziko.
Maduka ziko.
Ah, mimi nimetafuta hata maji baridi hapa ninunue hakuna.
Tembea tembea, maduka ziko huku. Eh.
Okay.
Yeah.
So sasa mlikuwa mnaenda wapi huko?
Nilikuwa naenda kuangalia shamba yangu na huku. Ndio nirudi kuona mzee.
Umeongelelea mara shamba unajenga. Kwani wewe ni mkulima?
Mimi ni mkulima bado nalima. Yeah.
Oh. Mimi niko na nikita natafuta subscribers. So nikaona ni vizuri kwanza tuongee na nyinyi kidogo, at least wanasemanga ukiongea utasaidika.
Ni kweli.
Hata Mungu alisema ukifanya kazi atakubariki.
Ni kweli.
Kuliko nikae kwa nyumba na subscribers ni ngumu kupata, nikaona acha nitembee kidogo nikuje kwa barabara. So nimekuwa barabara nyingine huko chini. Nimepata watu 10 wamenisubscribe huko juu ingine, nikasema before niende kwa nyumba nipite hapa. Na nikaa pia Mungu alikuwa na maneno mzuri.
Okay. Hii ni kazi poa hata hiyo, bora inalipa.
Unakunga TikTok?
Inakwenda TikTok.
Na wewe bro unakunga TikTok?
Yeah.
Unakunga pia TikTok?
Yeah.
Oh, na YouTube?
Yes.
Unaona ile kitu wanakuambianga subscribe hapo chini? Hiyo sasa ndio mimi nanikula kichwa. Hiyo kitu ni ngumu sana kupata.
Serious.
So nikaona nikikaa kwa nyumba nitazeekea kwa nyumba na subscribers 10. So nikitoka unisubscribe mbili, at least nikirudi kwa nyumba ndakuwa na 12 subscribers.
Yes.
Hiyo siku nyingine tena niamke nipate tena wengine watatu wanne wa subscribe. Hiyo ni 12 plus 4. Hiyo inakuja ngapi? Sijui ni 16 ama ni ngapi? Si ndio?
Yes.
Yeah, so mko na simu zenu? Mnaweza nisubscribe tu kidogo. Alafu pia tuone mambo itakuwa namna gani, si ndio?
Eh, tuko na simu.
Mko na data?
Yeah, data tuko nazo.
Oh, fungueni tuende.
YouTube.
Yeah, YouTube, ingia tu YouTube alafu nipeni kusearchia hapa chini. Lakini hii place jua nayo inawaka.
Unajua saa hii kiwaka hivyo ni season.
Oh, ni season.
Yeah.
Lakini kuna place zingine jua haiwaki sana.
Kama sometime. Yeah.
Oh.
Unaweza search?
Yeah, mimi naweza search. Na bro, hii simu yako iko vice versa.
Hiyo inakuwa vice versa.
Hey. Hey, hey. Sasa hii hata huwezi achia mtu aibe kitu.
Nataka kuiba nini?
Ati venye demu anakujanga ati anaingia kwa simu yako haraka haraka anajaribu kuangalia umekuwa ukichat na nani. Hawezi pata kitu hapo.
Labda mwenye ana understand.
Labda mtu akuwa ana understand.
Na mostly watu wameweka hivyo, ni venye tu wengine hawajajua.
Oh, watu wengi wanatumia hiyo trick. So hii nini inafanya kitu ikuwe mzuri?
Kutype ukitype hata ukiwa kwa gari mtu hawezi nini asoma message zako haraka.
Hata protector naona umeweka protector ingine. Bro, unakaa mkora.
Mimi
Unanitia mzee mkora?
Ah ah. Huyu ni mzee?
Yeah.
Ah, ngoja kwanza tumalize ndio mtu apime mambo ya mzee kwanza. So huyu si mkora?
Ah, si mkora.
Eh.
Tumekaa naye kwa muda.
Oh. Okay.
Yeah.
Huyu nisha subscribe. Nimesha subscribe hapo. So at least hata nikirudi kwa nyumba najua nimesubscribe watu wawili. Yako iko wapi? Uko na data madam?
Yes.
Umesema huyu ni mzee wako?
Yes.
Eh.
Na hata nimekuwa nikikuja nikiimba wimbo ya mapenzi, ya mapenzi.
Mzee wangu.
Mzee wako. So mlikuwa mnaenda kwa shamba?
Nilikuwa nataka kumuonyesha, tulikuwa tunaenda kuangalia nyumba na huko vile zinaendelea huko.
Mko na nyumba ama nyumba za nini?
Rental.
Oh, rental. Rental za watu kuishi ama tu ni za maduka?
Kuishi.
Oh. Okay. Madam, uko na data kweli?
Yes.
Okay. Nangojea. So ukiangalia pia channel yetu nimesubscribe, ukiangalia pia sisi tunaongeanga na watu. Sisi ni watu wa media pia. Lakini mimi si kutoka Royal Media. Mimi tu ni watu wa media lakini sio Royal Media. Media ni tofauti na Royal Media ni tofauti.
Yes.
Hata ukiangalia kwa tuko na kamera yetu iko mbali huko kidogo. Na pia nimependa hii place. So nika before hata juu mmenisubscribe pia tunaweza ongea nyinyi kidogo. Pia mwambie hata watu wengine ni nini mzuri na hii place. Advertise place yenu. Watu wajue hii place ni place nzuri. Kuna security, kuna ukulima, ukipanda mahindi na mea, si ndio? So ni vizuri pia mna advertise na pia mmesema wewe huyu ni mtu wako.
Yeah, Ni mzee wangu.
Ulimuita mzee. Ni ukweli ni
Ni mama.
Oh, ni mama. So tunaweza ongea na nyinyi tu kidogo alafu basi muende mahali mlikuwa mnaenda. Okay, kuja nimsimame hapa. Kuja nimsimame hapa. Sasa nani anasimama huku? Wanasemanga kijana ati asimame kwa barabara.
Ladies.
Yeye achotwe lakini dem asimame. Lakini sasa huyu ni mfupi sana, wewe kuja usimame huku. Wacha leo bibi yako achotwe. Utapata wengine wanasemanga ladies are like women are like matatu. When you miss one you get another one. Si ndio? So simama tu hivi kidogo alafu nataka tuangalie huko mbele. Simama tu hapo. Tuangalie hivi kidogo. So amesema hii place iko sawa.
Iko smart sana.
So unaweza ambia watu pia wa subscribe kwa channel yangu. Waambie subscribe kwa Kito Smart KE TV. Juu nyinyi msha subscribe.
Mle subscribe kwa Smart TV.
Kito Smart KE.
Kito Smart TV. Yeah. Msupport huyo kijana.
Yeah, watu support bwana.
Yeah.
Tusikue wezi ndio waseme oh.
Msupport. Asiende kuiba pale, sijui mmesikia amekokea wapi. Yes.
Yeah, bro, pia unaweza ambia watu kidogo pia wa support hii channel yetu ya Kito Smart KE.
Juu hata mimi ni youth. Naomba tu watu wa support huyu youth mwenzangu. Ndio tuone saa hii unajua life ni hard.
Sahi ya life.
Hatuna nini mambo mingi na ile uwizi sasa ndio tunajaribu kuzuia. At least tukijaribu kuangalia mbinu zote tunaweza invest nayo. Ndio tulipe rent, tulipe majukumu za mahitaji zingine za nyumba. Moja, mbili, tatu, ndio tuone venye tunaweza fanya.
Ni kweli. Kama juzi kuna rafiki yangu alinipigia simu, kuna mahali alikuwa. Akanipigia simu ati kuna mtu anachomwa mahali nilikuwa nafikiria ni wewe. Ai, nikashindwa kwani mimi mnafikiria tena mimi ni mwizi jamani? Lakini vizuri alikuwa ananijulia hali. Unajua unaweza chomwa na kumbe sio wewe mwizi. Maybe mwenye alikuwa anaiba ndiye alikuwa karibu yako. So unapata mmechomwa wote, si ndio? So umesema nyinyi mmekaa huko. Mmekaa huko for how long?
Nimekaa huko karibu 2 years.
2 years?
Yeah.
2 years, mbona hujaboeka kuhama? Mimi nikikaa mahali miezi 3 nione kuko vibaya na hama.
Sisi ama huko. Yeah, huko smart. Environment ni smart. Yes, sisi ama.
Oh, huwezi hama. Ni ukweli mmekaa huko for 2 years. Tena nikuweke bro.
Yeah.
Mmekaa huko for 2 years.
Yeah.
So hiyo 2 years ni nini imewabamba na huko?
Biashara iko juu. Yes.
Biashara iko juu. Biashara ya ukulima ama ya maduka? Juu huku mimi naona ni ukulima.
Kuna ukulima, kuna maduka, yote iko sawa. Juu huku nimejenga, nimenunua mashamba, niko na shamba karibu 10 hapa juu.
Hata security pia iko mzuri.
Hata security iko sawa.
Oh, pia security iko mzuri.
Yes.
Okay.
Hiyo ndio maana tunapenda hii place.
Sio mahali unaweza ingia saa 2 umekuja na kuku yako unaenda kupigia mwili
Hapana.
Hawezi.
pole, alafu unapatana na vijana wako njaa wanachukua hiyo kuku. So ukienda kuambia madamu kwa nyumba nilikuwa nimekuletea kuku, anakuuliza iko wapi?
Sawa.
Ukimwambia vijana wamenipiga ngeta hapa chini, anasema hapana, ni uongo.
Huko kuko sawa.
Huko kuko sawa.
Yeah.
So nyinyi mmesema wewe ulisema ni mzee wako.
Yes, ni mzee wangu.
Wewe uko na miaka ngapi madamu?
Sasa niko na 38.
38 years.
Yes.
Madamu, acha kutudanganya. Tuambie ukweli, uko na miaka ngapi?
Niko na 38.
38 years. Na ukae mtu wa 38 years.
Yes.
Sisi ni nini?
Siri ni kukaa smart. Yeah.
Kukula vitu za shamba.
Kukula vitu za shamba. Yeah.
Na wewe bro uko na miaka ngapi?
Mimi niko na 25.
25 years.
Yeah.
Ngoja. Ulisema ni mzee wako?
Yes.
Na ako 25 years na uko na 38 years.
Yes, niko sawa na yeye.
Huyu kijana alikuingizaje box? Huyu kijana mdogo alikuingizaje box?
Ako sawa juu. Hata kwa kitanda ako sawa. Na ananiheshimu. Kuliko uende uchukue mzee wa miaka sijui 70. Yeah.
Bro,
Mimi ni type.
Yes.
nini uliona kwa huyu madamu ukasema huyu ni namba moja?
Niliona tu ananibamba juu saa hii unaona wasichana kupata msichana mwenye anaweza kaa kwa ndoa ni ngumu. Juu mayouth saa hii unaona mtu anataka tu alale na msichana mwenzake, mwanaume anataka alale mwanaume mwenzake. Sasa hiyo nilifanya at least nikaona nikikaa na yeye at least nitakuwa nimetulia.
Sasa nani alianzishia mwingine? Ni wewe ulianza kumtafuta ama ni yeye alikutafuta kwanza?
Nilikuwa pilika pilika zangu za kuenda kutafuta kazi na nikapatana naye kwa duka fulani, nilikuwa nimeenda kukunywa maji.
Sasa si uni subscribe, uko na data? Una data? Sasa uongee na ule basi. Sawa, so umesema nani alianzisha mwingine hapa?
So nilikuwa nasema nilikuwa kwa pilika pilika zangu za kutafuta kazi na nikakutana naye kwa duka. Nilikuwa naenda kununua maji kwa hiyo duka yenyewe alikuwa. So nikaona wacha niingie juu alikuwa hata yeye ameboeka. Tukaanza tu kupiga piga story kidogo kidogo. Nikachukua namba yake ndio akuwe hata at least ananipigianga. Nikuje nimkalishe juu mi pia time bado sina kazi, kuliko nikae kwa nyumba nianze kufikiria mambo mbaya mbaya ama nitembee na kikundi fulani. Juu sahii tunaita mbogi. Anze uwizi nini. Kasema hiyo si venye nililelewa, unaona? Sasa hata venye umeona hizi vitu kwa mkono ni pesa tu nimetumia, sijaiba.
Hizi vitu uko na wewe ni msanii kwanza?
Mimi si msanii.
Hizi vitu ni za wasanii za kina Burna Boy.
So hivyo tu ndio story ilikuja ikakuja tukajuana most. Yeah.
Wewe ulichukua namba yake kama customer ama ndio mkatie?
Nilichukua tu namba kama customer.
Sasa ukaona huyu ni mali safi.
Yeah.
Ukaanza kumkatia.
Yeah.
Wewe na huku kufikiria, unajua kuna ile confidence ya kukatia mtu mzima. Kitu ya kwanza unaonanga ataniona mimi ni mbaya. Kwani hiyo confidence wewe ilikuwa namna gani?
Unajua saa hii tunasema age doesn't matter.
Age doesn't matter.
Yeah. Bora tu ujue unaenda mahali na ukae uko tulivu.
Okay, so una support hiyo madam.
Yes. Yes.
Sasa wewe venye alikuwa alianza kutumia message nini venye mlianza? Wewe nini ilikuwa inakuja kwa akili yako?
Mimi ilikuwa inakuja kwa akili yangu ni mchukue kama akuwe mzee wangu na nipe heshima na nimtunze. Vile unaona amevaa ni mimi. Yes.
Okay. So wewe uko na mzee mwingine ama uko na mzee mwingine? Ulikuwa single?
Nilikuwa na mzee tukaachana kitambo.
Miaka ngapi imepita?
Miaka karibu 16.
16.
Yes.
Mliachana kwa nini?
Kuanza kucheat.
Nani alikuwa anachiti, mzee ama wewe?
Mzee. Yeah.
Okay. So wewe ukikombea mapenzi ya huyu kijana na ya wazee wenye kama wenye ulikuwa na wao. Ni mapenzi gani unaona iko sawa? Ukikompea ile ya watu wenu hao wa 40 years, 30 years na huyu kijana wa 25 years, gani iko sawa?
Wacha nikwambie. Unaona wale wa 40 years, achana na wao. Unaona ya wa 25 iko sawa.
Okay, mbona unasema iko sawa?
Iko sawa kabisa, juu anakuheshimu. Yes. Ama kuna kitu unakosa?
Asikosi kitu.
So kila kitu iko sawa.
Kila kitu iko sawa.
Nani ana provide kwa nyumba?
Ni mimi.
Ndio una provide.
Yes.
Na wewe kijana unafanya kazi gani?
Mimi akitaka nimpeleke mahali nampeleka.
So wewe uko tu kama nini, kama mtu wa boda boda. Akitaka kuenda huku nampeleka, akitaka kuenda huku nampeleka.
Lazima nipee mama company. Hiyo ni kitu iko.
Na uko na maswali?
Lazima tunajua hii, okay, sisi kitu tunafanyanga pia tunafanyanga kueducate watu na pia kumake watu awareness, we are creating awareness of something. Kitu ya kwanza nimesema u market hii place yenu. We are creating awareness that hii place iko sawa. Kitu ya kwanza iko fertile, kitu ya pili security iko sawa, so tuna make awareness. So kama kuna mtu anaona hii video anaweza tembea hii place achukue nyumba. Another thing, tuna create awareness that true love do exist. Mimi hata niko shocked kusikia ati huyu kijana mnapendana naye ako 25 uko 38.
Yes.
So tunaambia watu that true love inafanya nini? Ina exist. Sio lazima tukue 40 40 ndio uowe. Sio lazima ukuwe 25 25 ndio upate mtu. Unaweza kuwa hata 30 na mwingine ako 15 na upate mtu na muishi kwa amani.
Hata nimempromise juu sijafikisha menopause. Lazima tuzae watoto wawili.
So sasa bado mna watoto?
Tuko na wasichana watatu.
Watatu. Kwani nyinyi mmekaa naye kwa for how long?
Tumekaa naye for 3 years.
For 3 years.
Yes.
So hao watoto watatu wote ni wake ama kuna wenye ulikuwa umeachiwa na ule bwana yako mwingine?
Ni ule wa bwana yangu wa kwanza.
Oh, lakini yeye bado mjapata.
Bado hatujapata.
Lakini kuna harakati?
Yes.
Bro uko tayari? Bro, songa hapa kidogo.
Niko tayari.
Songa tu hapa kidogo tu. Hii story yenu ni tamu. Bro uko tayari?
Niko tayari.
Okay, hii kitu ni story tu mnanipatia ama ni kitu ina make sense?
Si story. Si story.
Ina make sense. Ni kitu true.
So bro uko sawa?
Mimi niko sawa.
Wewe unafanya kazi gani?
Saa hii ndio alikuwa tunatembea tembea tukitoka kuangalia story ya shamba. Ndio tuende tuangalie kama tunaweza pata Duka yenye inaweza wekwa seeds hapo ndani tu nini tuanze kuuzauza pole pole.
Oh, mwanze kuuzauza hapo ndani polepole.
Yeah. Kama yeye ako kwa yake, mimi pia niko kwa yangu, at least tukikuja kwa nyumba naenda nampitia, kuja na yeye.
Nimweke hapo.
Okay. Nini unapenda kwa huyu kijana?
Huyu nampenda juu ako sawa,
Ako sawa in terms of what?
ako sawa na niheshimu, unaona? Na mlinda kila kitu nampea kwa nyumba. Kitanda ako sawa.
Kwa kitanda kulala ama kufanya nini?
Kulala, si unaelewa tu.
Hiyo mambo ya watu wazima ako sawa.
Hiyo yes, ako sawa.
Anakupeleka paka unasikia hapo sawa.
Ako sawa.
Venye unataka.
Lakini namwamini hawezi nicheat.
Nilisikia wazee hizi rika zenu za 30, 40 wanakuanga na uzembe. Shida yao inakuanga nini ukikompea na vijana wadogo?
Unajua sasa hao walijua raha kitambo. Unapatana na huyu, ala na huyu, analala na huyu. Sasa unajua bado hajajua la. Yes.
So ako na nguvu yote, chakula unamulisha ya shamba, energy inakuwa iko vizuri.
Ako na nguvu yote. Yes. Asubuhi anakula nduma ngwashe, si mkate.
Zinaleta energy.
Yes.
Akifika pale ananyorosha.
Kabisa.
Na wewe pande yako unasema aje ndugu yangu?
Mimi hata mimi niliona kuliko tuanze kusumbuana na wasichana wa sahii. Juu obvious unapata mwingine hautamaliza naye wiki. Hiyo naye ni kitu iko.
Yes.
Unaanza kutembea tu na yeye kidogo kidogo, unaona anapatana na mwanaume mwingine, anaona huyu hawezi nipeleka mahali. Unaona? Sasa heri ukae na huyu mwenye unajua at least unaangalia huyu nikimfanyia hivi tutaelewana vizuri. Kuliko ule mwenye ukikuja na yeye unakaa na yeye, kumbe yeye target yake ni kuchukua vitu na aende. Ama kuja kuumize na aende. Juu sahii umesikia almost sahii wanaume ndio wanakufa wengi, wanauawa na wasichana.
Unakaa hivi, mwingine alimwagiliwa maji moto, mwingine naye aka revenge na acid.
Hata si mbali, mwezi jaisha sana hapa, mwezi wa tatu, si hapa msichana wa Chuka aliua mwanaume. Na hiyo kitu inakuanga uchungu ukisikia hiyo kitu.
Ni ukweli.
Yeah.
Yeah. So mambo yao wasichana hutaki. So ni nini yenye unafurahia sana ukiwa na huyu na yenye unaona maybe unapata kwa huyu, lakini kwa wale wasichana rika zetu au ma 20, 19 wale hawana, lakini huyu ako sawa kwa kitu fulani?
Yeye ako sawa kimapenzi. Unaona? Mapenzi ananipea ile ya ukweli. Na pia anapenda sana venye mtu unajua at least mna have fun na yeye kwa nyumba, mna enjoy moments zenu. Ni mzuri.
Moments sema tu mnakulana. Moments ni hizo kukulana kwa nyumba. Sema tu. Alafu ni wale wanakupatia any time. Unajua kuna msichana anakuja kwa nyumba anasema, oh, leo sitaki sijui nini, so huyu anakupatia any time.
Ndio. Na maringo.
Maringo sijui lazima umbembeleze, umfanyie hiyo, sijui umbaye yogurt ndio akupatie Kenya unataka.
Yeah.
Lakini hawa ni twende twende.
Twende twende.
So unasema hawa wanafanya vizuri kushinda wasichana rika zetu.
Hawa wanafanya vizuri Yeah.
So wewe pande yako labda hujai kuwa maybe watu wamekuingilia, labda uko na kijana mdogo pande yako.
Huwa wanaongea. Yeah.
Sasa vitu kama hizo unacover aje ama unafanyanga aje vitu kama hizo?
Una assume tu. Na maisha inaendelea.
Lakini wameongea wengi.
Wao wameongea wengi sana.
Na watoto wako wako na miaka ngapi wale watatu?
Mmoja ako university. Huyo mwingine ako form 4. Huyo mwingine ni ndiye anaingia grade 8.
Okay. So umejaribu kuwa train waite huyu baba?
Yeah, wanajua, Eh, wanamheshimu sana.
Sasa wanamuita baba. Wa kwanza ako na miaka ngapi?
Wa kwanza ako karibu 24.
24 years. So baba yake anamshinda na mwaka moja. Baba yake anamshinda na mwaka moja.
Yes.
Wewe unasikiaje kushinda mtoto wako na mwaka moja?
Najua ni vizuri.
Eh?
Nasikia vizuri.
Yaani time yeye, yani sijui niiweke aje. Yani for example, baba amezaliwa leo, mtoto anazaliwa kesho.
Yes.
Our people, mambo imechemka. Nawaambianga watu huku mapenzi iko inaendelea, mnadhani ni uongo. So sometimes umesema age is just a number.
Yes.
Age is just a number.
Yeah, na umaika maybe ukafikiria labda huyu ni kijana mdogo. Na unajua vijana hii age yetu, kama mimi niko kwa hii age pia, temptation pia zinakuanga ni nyingi. Unapata kasichana kako pale, kingine kako pale. Umaifikiria maybe kuna mahali imefika maybe anaweza kuwa kuna watu wengine huko nje wenye anaenda anapiga Yeah, ana cheat na wao.
Ana cheat. Sijai mfikiria juu sijai mpata.
Na unaonga na simu yake.
Juu hata simu yake nakuanga nayo. 24 hours.
Na ikitokea labda leo umepata leo kuna kasichana ameambiwa apatane mahali fulani, unaenda kufanyaje kama mtu mzima?
Throughout.
Kwa sababu wewe umeelewa hii maneno, umekuwa kwa mambo na mapenzi kwa muda mrefu, umekuwa kwa ndoa, uko na watoto, kumaanisha uko na experience kubwa yenye inashinda huyu. Kumaanisha huyu unaweza mlainisha, umwambie enda hapa. Another thing, najua huyu unaweza mchukulia kama mtoto wako, Unamwambia enda hivi, hata kama ni mzee, lakini najua unaweza mchukua kama mtoto wako. Unamwambia twende hivi, sitaki uende hivi, anakusikiza. Si ni kweli? So labda umepata leo ako na kasichana mahali, unaweza fanyaje? Unaweza wachana na yeye, unaweza mkalisha chini muongee, ama itakuwa namna gani?
Tuseme tu naweza mkalisha chini juu ni mtoto wangu, nimuongeleshe, nimwambie njia unaenda si njia mzuri. Yeah.
Okay. Na wewe labda uone wameamua kurudiana na baba mtoto. Unajua nasemanga watu wenye wamekuwa kwa ndoa hata kama ni miaka 3 kuendelea ama 2 kuendelea, hawa watu hata huyo mwanaume aenda tafute bibi mwingine, kuna siku atarudia bibi yake. Sasa leo ama uende leo mtoke mahali mnaenda mfike kwa nyumba mpate bwana yake original amefika. Mnafanya hiyo story? Unaanza kujieleza aje?
Kitu nitafanya, unajua venye tulipatana na amani. Na saa hii naye hakunanga ugomvi ati unaweza enda ubishane na mtu mara nini. Mnakaa tu mna solve issue zenu. Juu mimi sita decide, ni yeye ata decide. Juu obvious ni yeye ndiye aliamua kunichukua. Na pia bwanake saa zingine
amerudi.
Sasa tutakaa tu chini, yeye ndio decision, yeye ndiye atamake. Kaa ataendelea na mimi ama ataendelea na mzee.
Na utakuwa tayari kuachwa? Juu amesema mmekaa miaka 3.
Unajua kitu iko huwezi bishana juu ulimpata alikuwa na life yake.
Na hii miaka 3 umesema kwa 20, kumaanisha mlipatana ukiwa 22 years.
Yeah.
22 years ulikuwa shule ama ulikuwa shule?
Sikuwa shule.
Ulikuwa shule. Uliacha ama ulimaliza?
Nilimaliza.
Ulimaliza shule.
Na nikampeleka driving school.
Paka umempeleka paka driving school.
Yeah.
Na hii mapenzi mnaichukulia serious?
Nimempeleka mpaka driving school.
Umempeleka paka driving school. Okay. So wewe na wewe umesema in case bwana yake hadi mnakaa chini mfanye maamuzi, lakini haitakuuma sababu ni miaka 3.
Kuna venye lazima obvious mwanaume lazima aumiange. Kama unajua hata wewe uko na mtu wako, si ndio? Ile mapenzi unampea, si kuna venye akifanya vitu zingine, kuna venye huwa inakuumiza. Sasa lazima before you heal ita take long.
Ita take long.
Yeah.
But utaamua tuna hiyo uamuzi kae.
Eh.
Okay. Na leo hii mimi naweza taka maybe to prove watu. Kwa sababu nyinyi nakuona mnapendana sana na umesema unamwamini na Hakuna mtu anafikiria maybe mtu mwingine anaweza kuwa kuna mtu mwingine mahali.
Namwamini sana.
Si ndio? So leo hii tuseme labda mtupatie hata simu zenu basi. To prove kwa viewers wetu pale wenye wamesubscribe na wenye mmeambiwa subscribe. Waone, tuwafundishe kwamba true love iko. Tuwaambie kitu ya kwanza pia, mapenzi sio umri. Unaweza kuwa na miaka mingi na upende mtu wako na miaka kidogo. Unaweza kuwa na miaka kidogo na upende mtu wako na miaka mingi. Kama basi mnaweza tuamua kutupatia simu zenu pia tuwaongee pia wa prove. Kuna mtu maybe anakataa vijana wadogo sababu ati anaona yako na miaka mingi. Kuna mtu anakataa mtu wa miaka mingi sababu anaona ule ako na miaka kidogo. Tu approve ya kwamba mapenzi sio miaka. Mapenzi ni nini? Ni heshima.
Mnaheshimiana. Yeah.
Okay. Yeah, ni vitu kama hizo na mambo inaenda, si ndio? So mnaweza amua kama mnataka pia tuongee mambo mawili, tuambie watu wetu waone kweli nyinyi wenyewe mnapendana.
Yes.
Tutarajia watoto, maybe hata mkituita harusi siku moja tunakuja, tunasema tulikuwa na hawa watu na tukaprove wanapendana. So kama ni hii harusi tunaweka tick.
Na tunaongezea watoto.
Mnaongezea mpaka watoto, si ndio?
Yes.
So kama mnaweza itikia, bro, unasema namna gani hiyo pande?
Hiyo pande nayo iko sawa.
Iko sawa. So mmesema tunaweza kidogo chukua simu kidogo to prove na make awareness. Mwambie tuna create awareness.
Okay.
Kitu ya kwanza tume create awareness that hii place iko sawa.
Yes,
watu wengi wanaweza hamia huko sababu kuna fertile soil. Another thing pia kuna security.
Na biashara iko juu.
Then pia Transport iko karibu hapa, gari ndio hizi zinabebea hapa.
Highway.
Hii ni highway, si ndio? So kumaanisha tume make awareness na tume create awareness that hii place iko safe. So kitu moja tumebakisha kutoka kwenu ni create awareness that true love do exist.
Babes, si upeane simu.
Baby.
Yes.
Wow. Hii mapenzi yenu pia mimi nikute siku moja. Na nyumbani, upande wa nyumbani sasa. Wanasemaje kuhusu mama?
Kwa saa hii bado sijampeleka nyumbani na hata sijaongea na watu wa nyumbani.
Kwa nini hujampeleka ama unaogopa?
Sikuogopa. Unajua bado wanasemanga lazima ujuane, ukae na mtu kwanza, mjuane kwanza. Ndio hata ukimpeleka nyumbani, obvious wazazi hawawezi kataa.
Na for example, unajua culture siku hizi zimebadilika. Wazazi kidogo wanasema ati unajua kuna ile msemo inasemanga hata ni culture imetengeneza kwamba mwanaume ndiye anafaa kuwa na miaka mingi kushinda mwanamke. Lakini hapa kwako naona ni vice versa. So uende huko nyumbani wakatae waseme hapana, lazima kijana wetu akuwe na msichana mwenye ako na miaka kidogo. Waseme huyu ako na miaka mingi hamwezi fanya kitu, wakatae kabisa, hakuna ndoa.
Wewe utafanya nini?
Juu obvious nishajitolea nampenda, siwezi mwacha.
So huwezi mwacha. So utachoose wazazi ama utachoose huyu?
Siwezi mwacha. Juu obvious swali simple nataka tu nikuulize. Utaanza aje kukaa na wazazi? Na obvious wewe pia unataka, unajua ulishakaa na maisha yako, unajua maisha iko hivi na hivi na hivi.
Okay. So umesema ni huyu. Na wewe pande yako pia maybe uende nyumbani siku moja na yeye.
Ni huyu.
Useme hapana, huwezi kuletea kijana mdogo kwa boma. Utafanyaje? Unasikiza wazazi ama unabaki na huyu?
Mimi bora kijana ananipenda.
Na nikaa nyinyi mnapendana ile ya ukweli.
Yes, bora kijana ananipenda. Na mimi nampenda.
Okay. Okay, ni sawa sawa. So mimi before tuangalie hizi simu zenu tuone mambo iko hapa ndani. Pia na huwa napatia mtu ama watu wawili 1 minute. Wewe unachukua 30 seconds zako, huyu anachukua 30 seconds zake. At least unaambia mtu kitu mzuri. Maybe kuna kitu umetaka kumwambia miaka mingi lakini hujaipata. Mwambie mbele ya hawa watu wetu. Tuko na over 60,000 people wana watch hapa. Na juu nimeambia pia wengine na subscribe, najua pia kuna wengine wata subscribe. So tutapata maybe tuko na over 70,000 people wana watch. Nataka uambie mbele ya hawa watu 70,000 people. Uwaoneshe ya kwamba unapenda huyu mtu. Nataka muongee, mwambie maneno mzuri yenye hujai mwambia. Na wewe pia akishakwambia pia chukua 30 second yako, mwambie maneno mzuri yenye hujai mwambia. Mimi nitakuwa pale, sitaki kusikia mambo zenu. Alafu mkimaliza mimi niite tukuje tuangalie simu, tujue kweli mapenzi iko ama ndoa tunafungisha ama hakuna ndoa. Si ni kweli? So mimi nawapatia 30 second na kuachia hata hii mic nikuwekea hapo. Ama utamwekea ndugu yako. Wacha tu nikuwekee leo. Leo tu acha nishike hapo. So sijui nani ataanza. Sijui kama ni ladies first ama ni nani ataanza. Ambia mtu wako maneno mzuri, maneno tamu kama unataka kuzalia watoto. Mwambie mambo umempangia, maybe anniversary ikifika tena unamfanyia kitu fulani, maybe anniversary ya miaka 4, maybe kama ni birthday yake unataka kumfanyia kitu fulani, mwambie vitu tamu. Alafu ukimaliza pia mwambie pia vitu tamu. Alafu mimi niko hapa kando, nikimaliza, mkimaliza mwambie tufanye hiyo maneno mengine.
Sawa.
Babes, mimi naweza kukuambia nakupenda. Usiniache. Juu unaona birthday yangu bado inakaribia. Usiniache. Nitakubuyia mpaka gari. Sawa babes?
Sawa bibi.
I love you.
Unajua mimi pia nakupenda.
I love you so much.
Nakupenda sana. Na ujue sitakuacha.
Yes.
In case hata tuende nyumbani wakatae, mimi sitakuacha.
Yes.
Yeah. So ujue hivyo mimi pia niko na wewe. Tutapambana si wote.
Ni kweli.
Yeah.
Acha tupambane. Usisikize watu vile wanaongea, sijui nini, sijui nini, ati niko na miaka mingi. Usiangalie watu. Si tulipendana?
Yeah.
Na tutazaa. Na nitakuzalia vijana wangapi? Wawili. Nakupenda babes.
Sawa, napenda hiyo. Nakupenda pia.
Usiniache.
Sawa bibi.
I love you.
I love you more.
Mumemaliza?
Yeah.
Unajua mambo ya watu wazima sitakangi kusikia. Natakanga ma viewers wetu watuambie kenye mlisema. Mimi sitakangi kusikia mambo ya watu wazima. Nimekuwa pale mumalize. So mmeambiana. Mmesema harusi ni siku gani?
Tutapanga harusi kidogo kidogo, nataka tushughulikie birthday kwanza.
Oh, birthday. Ako na birthday?
Yako na
Hiyo birthday mnafanya siku gani mwenyeji?
Sunday.
Oh, Sunday. Hii yenye nakuja?
Yes.
Okay, sawa. So simu yako ni gani hapa?
Yangu ni.
Oh, hii ni yako ni na yako ni hii, si ndio?
Mzee ni.
So tuanze, hii ni yako, shika hii kwanza. Oh, hii ndio yako. Hii ndio ya mzee.
Yeah.
Ndio nisaidie kwanza angalie pia hii. Acha nikae nayo. Nyinyi mnaweza fanya mubadilishe maneno huko.
Siwezi. Juu namwamini na yeye ananiamini. Hakuna mambo inaweza badilika.
So sisi kuna maneno tuna search kwa hizi simu kidogo. For example, tunaweza anza kusearch horny. Huyu ni kijana mdogo anaweza kuwa aliomba mtu ama akaambia dem mahali ako horny. Pia unaona tunaweza search kitu kama hapo imetuambia no result found. Tunaweza kuja tu search kitu kama mimba. Anaweza kuwa ameekeleana mimba mahali na anajaribu kuruka, si ndio?
Baby, unaweza fanya hivyo?
Hapana.
Umesema amekaa for 3 years na huyu?
Imagine.
For 3 years, eh?
Yeah.
Okay. Hebu tuongee na wewe kidogo tu hapa. So umesema mmekaa naye for 3 years. Hebu songa hapa. Nimekuambia huwa tuna search vitu tofauti tofauti tuone kenye tunaweza pata ndio tujue kama mtu wako ni loyal ama si loyal. So hapa nimekuja nikasearch mimba. Sasa amekuja hapa akamwambia kuna msanii wetu hapa video amekuja amemwambia Imagine sikuwa na expect naweza pata mimba yako. Na sijui tutafanya aje na mom hajajua hii story. Na hata akijua sijui tutafanya aje.
Mimba?
Eh, alafu huyu akakuja akamwambia story za mimba isikupatie pressure. Mama hawezi kufanya kitu, mimi na wewe tutajua vile tunafanya. Joy akakuja akamwambia ama tufanye aje, tumuibie kila kitu, twende maisha yetu Uganda. Tumuibie kila kitu, twende tufanye maisha yetu Uganda. Mama kuja usikize Mama kuja usikize hii bado.
Anapanga kukuibia nini?
Akamwambia hata kama ni Uganda ina shida, but tunaweza muibia hizi documents zote za shamba tuhepe. Juu hata mimi sikuangi nimempenda sana. Mimi ni wewe napenda. Aya, Joy akakuja akamwambia ni sawa, sikatai unanipenda, but make a move. Juu nimekuwa na wewe, nimekuwa obsessed na wewe for a long period of time. Wewe ndio umekuwa ukinipeleka hivi hivi. Ingekuwa unanipenda, ingekuwa ushaniambia kitambo, ningekuwa nashajua vile tunafanya. But now it's too late. Sijui kama tuta manage kuchukua document zake za shamba at least na plots kadhaa zenye tunaweza kuwa tunapata rent nazo. Huyu akakuja
Mnapanga nini na Joy? Kunichukulia document zangu?
Bwana, si documents gani hizo unasoma?
Endelea.
Haya. Huyu akakuja akamwambia, huyu akakuja akamwambia Joy, in fact, fanya aje, tupatane kesho tuende clinic tujue venye tunaanza kufanya hii kitu yote. But sijui tutaambiaje mama. Joy akamwambia, oh, usijali. Kama unanipenda, hii maneno itakuwa mimi na wewe. But for now, wacha tuplan vile tunaweza muibia kila kitu, tuende kama tutapata hata shamba ya kuishi huko hivyo Uganda.
Clinic ya?
Huyo msichana ako na mimba, so anataka kwenda clinic.
Mimba tena?
Ako na mimba. Joy ni mtoto wako?
Bro.
Eh, ni second born.
Ni nini?
Mimba tena.
Mimba gani?
Tulia.
Ah, mimba gani?
Tulia. Tulia.
Aya, akakuja akamwambia, Joy akakuja akamwambia, sijawahi imagine kama hivi ndio mamangu alikuwa anasikia. Aya, huyu akamuuliza unamaanisha aje? Joy akakuja akamwambia you are good in bed. Venye ulikuwa unanikula sijawahi kuliwa hivyo. In fact, mtu nilikuwa na date kitambo hakuwa anafanya kama
Yaani umekula mpaka Joy.
Nakula Joy wapi?
Nakuuliza umekula mpaka Joy.
Ah, nakula Joy wapi?
Umelala mpaka na Joy. Umelala mpaka na Joy.
Bro, nini hizo unasoma? Mimi message gani hizo unasoma?
Uombe,
Ah, message gani hizo unasoma?
Umelala mpaka na mtoto wangu.
Mimi sijalala na mtu.
Nini unakosa?
Sijalala na mtu.
Nakuuliza nini unakosa?
Ah, sijalala. Sikiza.
Mbona unalala
Kuja tuongelelee huku. Tuongelelee huku. Tuangalie.
Ah, unalala na Joy kwa nini?
Bro, ni nini hizo kufanya?
Mbona unalala na Joy? Nini unakosa?
Mimi hakuna chenye nakosa.
Nini unakosa?
Hakuna chenye nakosa babe, tunaweza ongelelea hapa.
Nini unakosa?
Tunaweza ongelelea hapa.
Nimekubaia shamba.
Nimekubali.
Nimekubaia gari.
Kila kitu babe, lakini huwezi sikiza mambo za watu huku nje.
Uko na pikipiki? Uko na pikipiki?
Huyu tumekutana na yeye pale, hata venye ameanza kutuongelesha umesikia akianza kuongea ati sijui ameongelesha watu wangapi huko.
Story ya mimba inatoka wapi? Umepea Joy mimba?
Hakuna mimba nimepea mtu. Hakuna mimba nimepea mtu. Bro, simu yangu umeenda tu kwa chat unajaribu kuangalia nini?
Fanya hivi. Fanya hivi. Enda uniletee key yangu ya gari.
Babe, usifanye hivyo.
Key yangu ya shop.
Usifanye hivyo.
Unasikia?
Usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Kuja tunaweza ongelelea huku. Tunaweza ongelelea huku.
Sitaki.
Bro, wewe usinikaribia hapa.
Sitaki.
Usinikaribie, usinikaribie hapa na wewe umeshaharibu mambo zangu.
Sitaki. Sitaki.
Haya, ongea na yeye basi.
Babe, kuja tuende tuongee.
Sitaki.
Kuja tuende tuongee.
Sitaki.
Kuja tuongee hapa.
Enda uniletee key yangu ya gari.
Tunaweza ongea hizi issue hizi.
Iwezi.
Tafadhali.
Iwezi.
Tunaweza ongelelea hizi issue hizi. Huwezi enda kusikiza mtu mwenye ametoka mbali. Umesikia tu vizuri anasema ati sijui ameongelesha watu wangapi huko. Alafu wewe unakuja.
Mpaka
Hakuna kitu nimefanya.
Unataka kunibia baka vitu.
Hakuna chenye tunaiba. Kwani message gani hizo amekuonyesha? Mimi sijui chenye amekuonyesha.
Nini nisikupeangi?
Kila kitu unanipea, lakini mbona unasikize huyu?
Na mbona unanifanyia hivyo? Mbona unanifanyia hivyo kwa mtoto wangu?
Mbona usikize huyu?
Mbona unanifanyia hivyo kwa mtoto wangu?
Mbona usikize huyu?
Suale. Mbona unanifanyia hivyo kwa mtoto wangu Suare?
Babe, Tunaweza ongea, tunaweza ongea.
Nini unakosa? Nini unakosa?
Tafadhali tunaweza ongea.
Nini unakosa?
Wachana na huyu.
Nini unakosa?
Huyu tumepatana naye huko.
Nini unakosa? Niache.
Tunaweza ongea, tunaweza ongea.
Hatuongei.
Tunaweza ongea hizi issue iishe.
Nini unaongea?
Sasa ona chenye umefanya. Ona chenye umefanya. Ona chenye umefanya.
Bro, wewe ndio umesema hapo hivyo.
Ona chenye umefanya. Ona chenye umefanya. Hakuna message gani, message gani? Wewe hizo message umejicreatea hapo.
Hata ulete kila kitu.
Mimi hakuna babe.
Nini unakosa kwa hiyo nyumba?
Wacha kusikiza huyu.
Nini unakosa kwa hiyo nyumba? Hii ni nini? Hii ni nini?
Sasa wewe umeingiaje kwa hizi messages? Umeingiaje kwa hizi messages?
Wewe elezea bibi yako.
Messages hizi messages gani? Mimi sijui nini umefanyia simu. Mimi sijui messages zenye umefanyia. Huyu anashindana na simu yangu. Wewe umeleta messages gani hapa ndani?
Madam insist kwa kupatia mtoto wako mimba.
Sasa
mbona unapea mtoto wangu mimba?
Nasikia stories za mimba, stories za mimba imetoka wapi
hapo? Mtoto wako form 4 alafu unampea mimba kwa nini?
Sasa nampeaje mimba? Tunaweza kuja tuongee huku.
Mpatie tu hiyo, ongea na bibi yako hiyo, achana naye.
Unaweza kuja huku tuongee.
Haki, mbona unapea mtoto wangu mimba?
Mimi sijampea mimba.
Sijampea mimba.
Wewe unakula kuku na kifaranga alafu unakuja Wacha nikuwekee hii muongee, lazima watu waone hii tabia.
Bro, toka hapa. Toka hapa. Toka hapa. Toka hapa.
Mtoto wangu mimba.
Toka hapa.
So umekupatia mtoto wake mimba alafu unanifukuza.
Sasa ni nini?
Ni nini unakosanga kwangu?
Ni nini?
Unalalanga na mimi haulali?
Tunalalanga.
Na uko sawa na mimi kweli?
Niko sawa na wewe.
Na mbona unaenda kukula na mtoto wangu? Lala na mtoto wangu.
Sijalala na yeye babe. Sijalala na yeye.
Wewe
Kuja tuongee. Kuja tuongee.
Si tuliongea juzi na mzalia.
Bro, toka hapa.
Ama aliona umechelewa.
Ah, bro, toka hapa.
Sasa uongee.
Toka hapa.
Sasa nifanye aje?
Tunaweza ongea. Kuja tuongee.
Kwani kwenda utaenda?
Hakuna penye naenda babe. Tafadhali.
Kwani kwenda utaenda?
Hakuna penye naenda. Bro, sasa hizi ni gani?
Siongee na wewe ongea, wewe sikia.
Ah, hizi ni gani? Hizi ni gani? Wewe umepata tunatembea hapa alafu unakuja hapa aje?
Wewe ongea. Ona ndio angalia Si ndio huyu uongee naye.
Ah, unakuja hapa aje? Unakuja hapa aje?
Mimi sasa mimi nimefanya nini?
Sasa hizi ni gani?
Si nimefanya Kweli.
Hizi ni gani?
Haya wewe ongea na bibi yako.
Bwana wewe toka hapa bwana. Nini? Babe,
Sasa hizi ni gani swali?
Hata simu yangu sasa sikupei. Juu nini tabia yako?
Mbona unanifanyia hivyo?
Babe, sijafanya hivyo. Sijafanya hivyo. Kuja tu tuongee.
Aki
Tunaweza enda hata tuongee kwa nyumba.
Saidieni. Wewe kijana ashikwe awekwe ndani.
Kuja. Hapana, usinifanyie hivyo. Usinifanyie hivyo. Hata Joy akikuja ama tunaweza mpigia saa akuje.
Saidieni.
Tunaweza mpigia saa akuje uone kama hizo vitu ni ukweli.
Mbona unachiti mtoto wangu?
Ah, ah, unaweza kupigia unaweza mpigia akuje.
Nini unakosanga kwangu? Nini unakosanga kwangu? Ongea haraka.
Ah, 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 ah.
Nini unakosanga kwangu wewe?
Mimi kunipiga utanipiga lakini unipigie vitu zenye ni ukweli.
Ah, nini unakosanga kwangu? Nini unakosanga wewe?
Unipigie kwa vitu zenye ni ukweli.
Nini unakosanga kwangu? Nini sikupeangi?
Sasa huyu unakuja hapa unasikiza mambo zake.
Si mambo zake. Nini mnaandikania kwa simu?
Unasikiza Sasa tunaongea nini?
Mpaka unampea mimba.
Sasa sijampea mimba mimi. Sana
Nikwambia juzi nakuzalia watoto wawili. Na mbona unaenda kuzaa na mtoto wangu?
Nampea mimba saa ngapi? Nampea mimba saa ngapi na tunashindana na yeye? Ah, ah, niambie tu. Nampea mimba saa ngapi na tunashindana na yeye?
Bro, nisaidieni. Huyu mtu awekwe ndani.
Sasa tunashindana na yeye. Tunashindana na yeye.
Kwani huyu mtoto wako ni ameiva aje kukushinda?
Bro, toka hapa. Toka hapa hata wewe.
Usiongee na bibi yako.
Oza, babe. Nielewe, nielewe tafadhali.
Hapana.
Sasa atakuelewa aje? Akuelewe juu umepatia mtoto wake mimba.
Aje Mtoto wangu alafu nikuelewe.
Hizo vitu si ukweli. Hizo vitu si ukweli.
Ni ukweli.
Sasa ukweli iko wapi? Ukweli iko wapi? Eh? Ukweli iko wapi? Tunaweza ongea hizo issue.
Hatuwezi ongea. Unalala ndani.
Sasa
Huwezi pea bibi, huwezi pea mtoto wangu mimba alafu nikunyamazie.
tunaweza enda kulala kwa Tunaweza enda kuongelea Tunaweza endelea kuongelea.
Ah ah, huwezi.
Ah ah.
Huwezi pea mtoto wangu mimba.
Tunaweza endelea kuongea kwa Hakuna.
Nini unakosanga kwangu? Tunalalanga.
Eh.
Unatosheka.
Ama amkula nangi.
Natosheka.
Nampenda kila siku. Alafu hapa naenda kulala na mtoto wangu.
Nakusumbua wewe.
Ha? Alafu naenda kulala na mtoto wangu.
Sijafanya hivyo. Sijafanya hivyo.
Fanya hivi, enda uniletee kia gari.
Babe, sasa hizo ni gani?
Tuachane.
Hizo ni gani?
Hatuongei na wewe. Huwezi pea mtoto wangu mimba.
Ah, hizo ni gani Hizo ni gani?
Huwezi pea, huwezi lala na mimi alafu ulale na msichana wangu.
Unasikia mambo ya huyu? Ah, unasikia mambo ya huyu?
Unasikia?
Unasikia mambo ya huyu?
Unasikia? Huwezi lala na mimi alafu ulale na mtoto wangu. Ndivyo nimekuambia.
Unasikia mambo ya huyu? Huyu mtu tumepatana naye kwa barabara.
Hata amenisaidia sana.
Sasa amekusaidia na nini? Kwa kumbe unasikia mambo za watu.
Huwezi kaa na wanawake wawili kwa nyumba.
Mimi nimekaa kwa nyumba, nashinda kwa nyumba.
Ukae na mtoto alafu ukae na mama. Haje.
Mimi nashinda kwa nyumba nikisikiza.
Wewe ni kuenda utaenda. Huwezi kaa na wanawake wawili kwa nyumba. Ukae na mama na alafu ukae na mtoto.
Babe, ni vile unielewi. Kwa watu wanaongea aje kukuhusu ati mimi unakaaje na kijana na hizo vitu nasikianga.
Na mbona unalala na Joy?
Joy sijalala na yeye. Sijalala.
Mbona unalala na Joy?
Unaleta simu yako tupige hapa. Usikie.
Sasa huyu ananiambia nini?
Ah, kuja tuongelee.
Wewe unaniambia nini wewe?
Kuja tuongelelea hapa.
Niachilie. Unaniambia nini?
Ah ah, kwa mpole.
Unaniambia nini?
Kwa mpole.
Unaniambia nini?
Tunaweza enda kuongelea.
Unaniambia nini? Unaniambia nini?
Tunaweza enda kuongea.
Kuongea nini? Ulale na upee mtoto wangu mimba alafu tuende tukaongee.
Sijampea, sijampea. Nampea saa ngapi na tunashindana
Hii ndio heshima nilikuwa nimekupea.
Babe, nisikize. Wana
Sasa Kwani mimi ndio bibi yako?
Hii ndio heshima nilikuwa nimekupea.
Si uongee na bibi yako.
Babe, achana na huyu. Achana na huyu.
Sasa huyu ananiambia nini?
Anasema aje?
Apee mtoto wangu mimba.
Achana na huyu. Ah, sasa issue za nyumba unaleta hapa nje.
Hapo ananiambia tuongee. Alale na mama na alale na mtoto.
Sasa babe, ni nini? Ni nini? Tunaweza enda kuongea kwa nyumba.
Niondokee wewe.
Tunaweza enda kuongelelea kwa nyumba.
Niondokee. Nimekwambia uniondokee.
Tunaweza kwenda kuongelelea kwa nyumba.
Wewe, na usinifuate.
Kuja tuende tuongee kwa nyumba.
Achana na mimi.
Tuende tuongee kwa nyumba.
Ah, hakuna kitu tunaongea na wewe.
Unashinda hapo ukileta mambo za nini hapo wewe tunakosana na wewe.
Hakuna kitu tunaongea na yeye. Aende.
Kuja tuende tuongelele kwa nyumba.
Hakuna kitu tunaongea.
Kuja tuende.
Tunaongea nini?
Kuja tuende tuongelee. Tunafaa kuongea chini tuongee kama.
Hakuna kitu tunaongea.
Tunafaa kuenda kuongea.
Hakuna.
Tuende tuongee.
Ah, hatuongei.
Tuende tuongee tu kwa nyumba.
Mbona unapea Joy mimba?
Tafadhali hata penye tulikuwa tunaenda Penye tulikuwa tunaenda tusiende.
Mbona unapea mtoto wako mimba? Wewe silala na mama alafu ulale na mtoto.
Tuende tuongelee kwa nyumba. Ah, chukua simu yako sikona. Wewe lala.
Mpaka hata wanataka kukuibia mali yako. Wanataka kukuibia mali yako.
Unataka kuniibia.
Sasa
Vitu zangu za nyumba mwende nazo Uganda.
Sasa tunaenda Uganda. Uganda hata passport tumechukua.
Mbona unaniibia na vile nakuamini?
Hata passport tumechukua. Babe, sasa tunashindana na wewe, passport naenda kuchukua saa ngapi?
Mbona mnataka kuniibia?
Sana kuibia nini?
Na vile nakutrustia mali yangu.
Mimi nimekuja tukae na wewe. Sijakuja kukaa na
Nimekutrustia shamba, nimekutrustia gari.
Sijakuja Hakuna chenye tunaenda nayo.
Unataka aje?
Tafadhali, hakuna chenye tunaenda nayo.
Hey, wewe ni kwenda utaenda.
Sasa babe, utasikiza mambo za watu.
Ah ah.
Utasikiza mambo za watu. Kuja tu tuende tuongee.
Ah ah.
Kuja tuende.
Bro, wacha nikutetee basi. Mimi wacha nikutetee.
Unatetea na Ushaharibu vitu hapo.
Aende.
Wacha nikutetee bro. Wacha nikutetee.
Nilikuwa nimekuheshimu.
Ndio akusikize.
Alafu unakuja kulala na mtoto wangu.
Sasa utashinda tu hapo. Si wacha nikutetee. Nipe dakika 2 bro. Tuone kama atakusikiza.
Kuja tuende tuongee.
Wewe ni kwenda utaenda. Unataka kunibia vitu zangu mpeleke wapi?
Kuja tuende tuongee. Hatujapanga kuiba. Hatujapanga.
Mpaka unapea msichana mimba.
Sasa nimempea wapi? Nimempelelea wapi?
Ha?
Nimempelelea wapi?
Mbona unanifanyia hivyo?
Sijafanya kitu mimi. Sijafanya kitu.
We,
Sijafanya kitu. Kuja tu tuende tuongee.
hakuna kitu tunaongea na wewe.
Kuja tuende.
Hakuna kitu tunaongea.
Sasa unasikiza mambo za huyu.
Hakuna kitu tunaongea. Hakuna kitu tunaongea.
Unasikiza mambo za huyu.
Ah ah. Hakuna kitu tunaongea.
Sasa ni nini mbaya? Ni nini mbaya?
Mbona upe Joy mimba?
Ni nini mbaya?
Mpaka vitu zangu mna
Kuja. Haya, kuja basi tuongee na wewe. Lakini sio vita, lakini si vita. Bro, sio vita. Angalia bibi yako ndio anaenda, sio vita.
Tunaongea na wewe tukisema nini?
Unaona, angalia bibi yako.
Tunaongea na wewe.
Haya, sawa, wewe.
Ananiambia nini?
Angalia, si ndio bibi yako ataenda?
Usinifuate wewe.
Sawa basi. Sawa.
Nifuate mimi peke yangu.
Sawa.
Na ulete hiyo simu yake hapa.
Sasa ndio hii simu yake si umpa.
Unaniambia nini wewe? Nimekupea kia gari. Nimekutrustia nyumba.
Unaweza kuja tuende.
Nimekutrustia shamba. Hakuna kitu tunaongea na wewe.
Tunaweza enda kuongea.
Nimekuambia hakuna kitu tunaongea na wewe.
Tunaweza enda kuongea.
Na uniache.
Tunaweza enda kuongea.
Hakuna kitu tunaongea na wewe. Tunaongea na wewe nini?
Tunaweza enda kuongea.
Ah ah. Niachilie. Hakuna kitu tunaongea.
Tunaweza enda kuongea.
Hakuna.
Wewe bado umesimama hapa.
Sasa si uongee, kwani mimi ni bibi yako?
Hakuna kitu na wewe. Hakuna kitu tunaongea na yeye. Hakuna. Tunaongea na wewe nini? Upe msichana wangu mimba, ulale na mimi alafu upe msichana wangu mimba.
Kwani bro wewe?
Alafu tuongee. Tunaongea na wewe nini? Ah ah, hakuna kitu tunaongea.
Kuja tuende.
Nimekuambia hakuna kitu tunaongea. Na usinifuate. Hakuna kitu tunaongea. Uko na kwenyu, unaweza enda kwenyu.
Ah, umeamua hivyo.
Nimeamua hivyo. Hakuna kitu tunaongea na wewe. Hata simu yangu. Enda.
Umeamua kuenda enda mimi.
Na uniletee funguo za gari.
Peke yako.
Uniletee funguo za gari.
Peke yako.
Nimekuambia hivyo.
Patana naye mahali pengine.
Wewe bro, wacha mimi nikutetee kwa bibi yako. Wacha nikutetee. Wacha nikutetee. Bro, mimi ukinipiga hao watu wanawatch watakufunga. Hao watu wanawatch watakufunga.
Unifunge.
Sasa si we, Marcus cut.